Ambayo nilikuwa nazungumzia rufaa ambayo haijakatiwa ni hii certificate ambayo imetoka.
Sasa
Lakini
unataka kukatia yani certificate hii kukazia hukumu ndio unataka kukatia rufaa.
kwa sababu oda ambayo iliombwa kwenye maombi nani, nimesoma Open University na Law School nimemaliza.
Wewe umesoma chuo gani sheria?
Lakini oda ambayo iliombwa mahakamani mpaka sasa hivi nina miaka 9 Arusha DC.
Una muda gani hapa Arusha DC?
Ndio.
Ah, okay. Na wewe pale una cheo gani?
Ni mwanasheria.
Ah, yani kwenye idara.
Sio mkuu wa idara.
Mkuu wa idara yuko wapi?
Mkuu wa idara amesafiri.
Na kwenye idara yenu mko wangapi?
Tuko watatu.
Una miaka 9 hapa Arusha DC.
Ndio. Ndio.
Lasi, mambo mawili. Moja, waandikie halmashauri walipe deni lao. Lazima tuheshimu amri ya mahakama. Waandikie halmashauri kwamba maelekezo ya mkuu wa mkoa ni kulipa deni. Jambo la pili, kwa mujibu wa utumishi wa umma, mtu anakaa kwenye kituo miaka mingapi? Miaka mingapi? Kwa hiyo huyu anakaa kwenye kituo, ukishafikisha miaka 4, mwaka wa 5, wa 6, wewe una haki ya kwanza kuhama. Kwa hiyo mwandikie barua umhamishe aende kwenye kituo kingine. Alafu tafuta wanasheria competent wanaweza kuisaidia kuisimamia halmashauri. Sambamba na hilo, angalia pia ufanisi wake. Na mwanasheria wa mkoa chukueni, kwa sababu wewe kama wa wilaya mpaka wa mkoa anaona kuna mapungufu, maana kuna changamoto. Kwa hiyo chunguza wanasheria wako walioko kwenye halmashauri, unaoona hawaendi, kwa sababu kesi zingine hizi, kwa mfano, nisikilizeni vizuri, hizi hoja anazozisema hapa zingepelekwa wakati wa miapili, na kule kwenye apili inavyoonekana hawakupeleka hoja zozote za msingi. Matokeo yake wananchi 43 wakaamua kuandika kwa mahakama kuiomba itupilie mbali kwa sababu hoja za msingi hazipo, na mahakama ikajiridhisha kwamba kweli sina kitu kilicholetwa na bakija kushikilia hii kesi, wametupilia mbali. Maanake ni uzembe wa watu wetu. Huwezi kuja kusema unatetea hoja hapa wakati wewe ni mtaalamu, ulitakiwa kutetea hoja wapi? Kwa hiyo pia pitieni wanasheria wenu wa halmashauri zote zilizoko katika huu mkoa wa Arusha. Angalieni hao wanasheria, kama hawana vigezo, hawana sifa na kesi ya halmashauri zinashindwa, waondoeni. Wazee, nawatakia kila laheri. Lasi atatoa maandiko yataenda kwa halmashauri kwa kikao hiki na kwa hukumu hii ya mahakama, na si kwa sababu tunaheshimu mahakama, lazima hukumu itekelezwe. Mkipata hiyo hela ya kula, msiache kutoa sadaka. Haya, asanteni sana.